Madam Ann, ushaisikia kesi ingine ama nini ya kwanza?
Yes. Sijaisikia. Hiyo ndio maana hadi nimeshtuka juu sijaisikia. Hiyo kitu maybe umeanza juzi. Sasa hivyo ndio tunajenga kanisa?
Hapana, sasa hii mahali maneno imefikia, toke nje tukaongee huko nje.
Surely. Hakuna, no, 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 hakuna.
Hapana, hapana, hapana. Hapa ni kwa nyumba, hapa ni kwa nyumba.
Lazima uniambie.
Hapa ni kwa nyumba, hapana.
Hakuna. Sasa hebu niambie hii ni picha gani?
Ni hapa.
Sasa tutafungua hadi kanisa. Hii ni picha gani na wewe ndio kiongozi wa church?
Anafanana na wewe, si atafanani na wewe.
Hapana, hii maneno.
Hebu kwanza uelezee bibi yake kuliendaje juu kuna vitu zingine
Unaniaibisha. Hebu ongea msichana, juu hata wewe uko na makosa. Mbona ukakubali pasa mwenye anakuhudumia ukamkubali, na unajua kwanza zaidi ni baba ya mtu, ni bwana ya mtu.
juu mtoto umekuja kuachiwa hapa Pastor Jacob, utafanya nini? What are you going to do? Juu huyu amekuja kukuachia mtoto. Ulikataa kuchukua simu zake. What are you expecting she's going to do? Na sio peke yake. Sasa madam, acha nikwambie, Madam Ann, expect another lady, not even one. Expect a lot of them.
Ndio hata hiyo ndio namuuliza.
Kwa sababu huyu akienda ambie wale wengine, twendeni twendeni. Si ni aibu.
Uone aibu na venye miaka yako imeenda, venye hata aibu juu ya miaka venye imeenda. Sasa akiamua kuacha mtoto itaenda aje?
Kwanza namwacha saa hii saa hii hadi ndio huyu hapa. Nimemwacha hapo kae na yeye. Ndio mtoto nimemwacha hapo, naenda na sirudi hapa, sirudi, nimeenda.
Sasa unaenda unaacha mtoto wa kuja usiende, unaenda kwa nini?
Pana, naenda, hakuna kitu naweza fanya na yeye saa hii.
Kuja tu muongee na yeye. Kuja muongee tafadhali.
Amenifanyia mabaya, ndio mtoto ndio nimemwacha aende. Kama nimpeleke ushago aende ampeleke akae.
Hebu sikiza,
Hapana.
Na mimi nimesema juu
kuacha huyu mtoto hapa.
Ndio mtoto wake.
sikuwa huyu mtoto sitakubali.
Wakati alikuwa anatongozana alikuwa anajua nini?
Baba Kamanda, uchukue mtoto ujue kwenye mtampeleka.
Hapana.
Hebu usiache huyu mtoto mkienda na yeye, ulikuwa unajua ulikuwa unafanya nini?
Umchukue umpeleke nyumbani. Simchukui, nimeinawa mikono yangu ndio hii.
Hii ndio mazao ya kuchukua na mabwana za wenyewe.
Simchukui. Hapana. Na si mimi, ungoje wengine wanakuja karibu wa 7.
Hebu hata kujishika, chukua mtoto, chukua mtoto. Ni mtoto
Ndio chukue.
Pastor Jacob.
ni wako, chukua. Jua kwenye utampeleka na utoka umfuate.
Na nimeenda.
Kama ameenda umfuate, mkae.
Ukae na yeye.
Na lazima hii kitu niseme kwa kanisa juu hii ni aibu na hii ni makosa ingine kubwa sana.
Kama ni nyumbani umpeleke.
Huyu mtoto ana makosa.
Ndio ujue uchungu wa kubeba mimba na kuzaa.
Kati yenu wawili ndio mko na makosa. But huyu mtoto ni innocent.
Ukae na yeye na umlee, na umlee akuwe mkubwa. Ndio nimesha kumalizililia.
Hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani kwa boma hadi kwa plot venye tunajulikana, venye tumeheshimiwa, watu wanakuanga wametuheshimu.
Maliza sasa time yako.
Finally
Pasta
Ndio mtoto.
hii ndio maneno yenye umeleta.
mgani? Pasta mgani?
Sasa jua venye utafanya, jua venye utahandle juu mtoto ni wako.
Unajifanya unahubiri na unatongoza wasichana wengi sana.
Na wewe utasoma lesson. Mabwana wenyewe achana na wao.
Hebu kwanza unafaa kwanza
Akae na yeye na nimeenda.
Sasa juu umeachiwa mtoto, hata wewe nakwambia si tu wanga mnaambiwa muachane na ndoa za wenyewe.
Hapana, hapana madam, hapana.
Unaniambia madam nini?
Hapana, yeye ndo angefaa leo huyo mtoto, sio mimi.
Madam nini? Angefaa nini? Angefaa nini? Hiyo muda yote ndio ufike kumzalia, ulifika kwa nini?
Unafudi na yeye kwa sababu nani alimpatia ruhusa ya kutudate sisi?
Hey.
Mimi sikuwa najua kama ni pastor. Alikuwa anapita keki ya mangoma.
Wacha nikwambie.
Hapana madam, hakuna haja ya kunishika hivi.
Wacha nikwambie, mimi ni mama kona heshima zake na hii nyumba ni yangu.
Pastor hajaishikana hivi na shati.
Listen. Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Hapana, siwezi nyamaza na mtoto.
Nyamaza, juu kichukua na yeye ulikuwa unajua.
Mtoto ndio huyu nimemleta.
nani, Madam Ann?
Mbona hukufuatilia?
Hapana.
Mbona hukufuatilia ndio nakuuliza?
Madam Ann.
Hapana, siwezi fuatilia.
Mbona hukufuatilia?
Hapana madam. Ndio huyu
Ann.
Sikiza, sikiza.
mtoto nimemwacha hapa saa hii.
Hebu nyamaza juko kwa nyumba yangu. Hebu nyamaza juko kwa nyumba yangu.
Siwezi nyamaza juu mtoto ndio huyu hapa.
Huyu mtoto mtamlea mkono. Si mlikuwa na yeye? Na
Yeye mwenyewe amlea
Haina haja.
hii ndio kosi ya bwana wenyewe.
ndio huyu hapo.
How about
Si ndio anafanana na yeye?
Ujue venye utafanya.
Madam Ann? Si mketi tu muongelele hii
Hapana, nisiambiwe,
Hapana madam,
maneno.
nisisikizwe.
hapana.
Juu umeniharibia
Acha
Hakuna.
kanisa na sasa umeniharibia hadi boma yangu.
Hakuna. Ni yeye umeharibu kanisa yake kwa sababu alikuwa anasema we ni dada yako.
Mbona ungetafuta kijana ama utulie kwa kanisa upate kijana mwenye atakuwa mwenye hana familia?
Hapana. Hapana, haina haja unigombanishe na unafaa ungombanishe juu ni bwana yako na yeye alikuwa anatetea wengine.
Haina haja kwa nini? Si ulikuwa unajificha? Si hauko unasema?
tuongelele tu hii maneno bila kupigana, kwa sababu first of
Hapana, hakuna hiyo shida.
Hapana, hii ni makosa mingi sana.
all wao wako na makosa.
Na hawa wasichana wamejifundisha kuharibu boma
Si makosa. Ni yeye ndo
Kuja.
za watu.
anafaa afanye hivyo.
Usiseme una makosa.
Hapana.
Wamejifundisha sana.
Nani Lilian, usiseme una makosa hapa. Usiseme una makosa.
Ukumbuke huku ni kwangu, unasikia? Na nikikasirika zaidi ya hivi nimekasirika, ndio utajua mimi ni nani hata wewe.
Hapana. Ni yeye anafaa leo huyo mtoto kwa sababu yeye ndo alifanya dhambi kusema. Hadi anasema wewe ni dada yake.
Haukulazimishwa. Wakati alikuja kukukatia, si ulimpenda hata wewe?
Si alisema ana bibi, wewe ni sister yake.
Alisema we ni sister yake.
Sasa mimi hapo nilijua wewe ni kama sister yake.
Unasikia alisema we ni sister yake. Alafu yeye,
Sasa hiyo
Sasa hii mambo ambayo nimekuja nikagundua imeniuma.
hebu listen nani Lilian, hebu tulieni tafadhali. Huyu mwanaume mwenye hata mwenye mtoto ako hapa ametulia.
hey.
Pastor Jacob, mtoto ni wako ama si wako?
Mtoto sio wangu, huyu mtu ni mshika wangu wa kanisa.
Ni wako, sema ukweli.
Huyu msichana anaweza toka kwenye anatoka all the way atoke kwenye ametoka,
Ndio anafanana na wewe, ndio hadi mapua.
Kuja leta mtoto huku.
akuja aseme mtoto ati si wake na si ni wako.
Huyu ni mshika wangu.
Na tukatai alikuwa mshirika wako. Umempeleka dates ngapi?
Mimi ni mhubiri.
Hakuna cha
Lazima.
Simu yake iko wapi?
ubiri. Hebu ongea ukweli.
Nipatie.
Chap chap na muongee nijue chenye inaendelea.
Anasema nini?
Ala?
Na ndio hizi message hapa, hebu zisome, ndio hizi message. Na ni yeye alinibaia hii simu.
Hebu leta.
Hebu ongea, wacha kunyamaza.
Mister, simu yako iko wapi?
Simu yangu iko kwa fundi.
Na ile yenye iko pale ni ya nani?
Iko kwa fundi wapi? Na hiyo ulikuwa unapiga nayo iko wapi? Hebu itoe.
Nisaidie hii simu. Simu yako iko wapi?
Yaani unakana kitu yenye hadi inaonekana. Sasa juu hii simu inaonyeshana hizo message inaonyeshana.
Kuja hapa, kuja hapa nani Lilian.
Yangu iko kwa fundi.
Hakuna cha fundi, ulikuwa unapiga na nini?
Hii ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Ni yake ama si yake?
Kwanza hii ndio nilibaia kama surprise.
Si hii simu si ulienda, si hii simu ni yako.
Hebu toa tuone,
Hebu tusaidie hiyo simu.
Sijai kuongea na yeye na sijai kumuona mahali.
akanibaia hiyo simu.
Na sasa kulingana na vile kulienda,
Hujaiongea na mimi saa ngapi? Na unaongea na mimi hadi saa
Unasema nini na hata simu
hapana,
Tupatie
yenyewe
tokeni.
simu.
inaonyeshana hii namba
Hebu
Hebu leta.
si yako.
ongea
Hii namba
Hebu leta.
ukweli, acha
si yako. Tabu
Madam,
uongo.
nisikize.
relax.
Tabu hebu kwanza nisikize. Hizi message na hii namba si yako.
Hebu ongea
Leta, mimi ndo nitakusomea.
Eh?
Leta simu
ukweli.
Si yako.
yako.
Mbona unanibeba
Leta simu yako.
Mimi sina simu.
hivyo?
Na sasa kuanzia na hapo tokeni
Uko nayo.
Mbona
nje muende.
Naweza itoa pale
Tokeni, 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 tokeni,
unanibeba hivyo? Wacha ukweli
Acha
tokeni, tokeni, hapana.
ijulikane, wacha ukweli
hatutoki, lazima
Tokeni, hapana, tokeni
ijulikane leo.
utuonyeshe simu yako.
nje.
Hapana, hapana,
Tokeni nje, hapa ni kwangu.
Hatutoki, hatutoki.
hapana.
Tokeni nje.
Kama
Wacha ukweli
Tupatie
ni kupiga pia mimi
ijulikane.
simu.
napiga.
Tupatie simu, sawa?
Sina simu, sina simu,
Uko na
Tupatie simu.
sina simu,
simu.
Bwana yako iko na simu ama na simu?
sina simu.
Ako na simu lakini iko kwa fundi kwa
Iko kwa fundi.
Hakuna cha simu iko kwa hii nyumba.
haribika. Sijui uliendea
Sina
Na hii yenye iko
au
simu.
hapa ni ya nani?
haukuendea.
Simu iko kwa hii nyumba.
Sina simu.
Kwanza ikipigwa saa hii italia.
Kwa fundi. Simu yangu iko kwa fundi.
Na ile na tukipiga italia kwa hii nyumba.
Saa hii ipigwe italia.
Sina simu, simu yangu iko kwa fundi.
Ongea ukweli, simu uko nayo hapa.
Na mtoke hapa kwangu muende.
Hatutoki, hatutoki.
Mi nataka baba Kamande, mi ndĩrenda kũmenya ũma tondũ rĩu niĩ ndũkũhenia rĩngĩ.
Sasa unataka kutufukuza?
Koguo ũtũrĩte ũheneti. Kwa hiyo miaka yote tumeishi na wewe umeishi kunidanganya, si ndio?
Hatutoki bila kuona simu yako. Mpaka uonyeshe bibi yako message ambayo unanitumianga message.
Ũtũrĩte ũhenetie. Rĩu nĩ wakiona maciaro.
Lazima.
Sasa fanya hivi, mtoke hapa
Eh? Ũrauga aca ndũĩ.
Hakuna cha kufanya.
kwangu, tuende tukazungumzie huko nje.
Hatutoki, hatutoki.
Hapana, hakuna kuzungumzia nje.
Hapana, tokeni, tokeni, tokeni.
Unajua kitu moja,
Hatutoki.
Hapana, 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 tokeni, tokeni,
Mr. Jacob,
Hatutoki.
tokeni.
hebu
Nake mwana atwarwo
Hapana,
relax, hebu ngoja.
kũ?
hapana, hapana, tokeni hapa.
Hatutoki.
Hebu relax Lilian. Tulisema tuongee hii maneno nje, tuongelele hapo ukasema nini? Na what if tuende tupeleke mbele ya kanisa, tuende tuongelele kwa kanisa.
Haifo nĩ kũrĩ ũ? Ũhoro ũyũ wathi kanitha rĩ, haifo nĩ kũrĩ ũ?
Kila mtu ajue chenye unafanyanga ni mbaya.
Hii maneno tuende tuzungumzie nje.
Haifo nĩ kũrĩ ũ?
Hakuna cha kuzungumzia nje.
Tunazungumzia nini nje?
Hapana, hii maneno tuzungumzie nje.
Lazima kila mtu ajue chenye unafanyanga.
Na sasa kuanzia leo saa hii hapa ni kwangu na mtoke nje.
Hata kama ni kwako, pia hapa kunaweza kuwa kwangu
Na hakuna mtu amesema si kwako.
Hapana.
bila kujua.
Tokeni nje, tokeni nje tukaongee nje.
Hatutoki.
Goko huko hakuwezi kuwa kwako madam, excuse me.
Hapana madam.
Hii ni nyumba yangu na uniheshimu.
Kama ni hivyo, akae na mtoto
Huku hakuwezi kuwa kwako. Mtu anasemaga
Tokeni nje.
wake kwa sababu yeye hapana.
umchukue na uchukue mtoto akujengea kwingine. Huku ni kwangu.
Hapana. Hapa nitakaa.
Huku ni kwangu.
Kama ni hivyo anitafutie nyumba mimi nikae vizuri.
Hey. Exactly. Sema hivyo juu hata wewe haukufikiria.
Alikuwa amekwambia na alikuwa amekwambia nini akikuweka ball?
Eh.
Alikuwa ananiambia atanijengea nyumba kubwa niishi peke yangu. Saa hii ndio hii mashida tupu na ndio mtoto nimemwachia akae na yeye.
Mlikuwa mmepanga upate huyu mtoto ama ulipata bahati mbaya?
Bahati mbaya bila kujua.
Na kumwambia Mister,
After kumwambia
Ndĩrakwĩrire na ibu wamwĩrire ena nda yaku rĩ
Mimi, hapana.
akakata simu,
wamwĩrire atĩa?
Mimi ni mshirika wa kanisa.
hajapiga simu tangu nimwambie.
Yo tinda ũgĩtũgithia mũcirika wa kanitha, mũcirika wa kanitha ndũĩ.
Hakuna cha kanisa.
Ndũĩ na hii ni mazao inaonekana.
Hakuna.
Unasema mshirika wa kanisa wa saa ngapi?
Sasa hapa ni kwangu, fanyeni hivi
Eh?
na hakuna mtu
Cha kwa
tutoke nje.
anasema si kwako.
hatutoki.
Hakuna, mi kitu nataka kuitisha ni simu.
Hapana, tokeni. Toke nje.
Maneturaga, maneturaga tathikĩrĩria.
Sina simu, simu iko kwa fundi, simu iko kwa fundi. Sasa tokeni hapa tu.
Onake nĩoĩ.
Tupatie
Hakuna cha saa hii ipigwe simu saa hii unashika saa hii.
Urakana nimeangalia namba nĩ ndona ithe wa Kamande namba nĩ yaku.
Ni yako.
Message ciothe mũtũmagĩra ũragĩkana kĩ?
Hadi time unaonyesha time unanipigia.
No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ, huku kwangu hakuna mtoto analelewa huku.
Hapana.
Si huyu ni wa dhambi. Juu wewe ni pastor wa kanisa. Tunahubiringi kuonyesha watu njia yenye wanafaa kufanya. Huyu mtoto ni wako, lakini kulelewa not in my house. Unasikia? Mfuatane, either akujengee, either akukombolea nyumba, lakini si huku kwangu.
Yaani aniangalilie nyumba nikae. Na pesa nipatie. Kama nataka nilee huyo mtoto.
Na huku si kwangu.
Na kama hataki akae na mtoto wake.
Eh?
Kama nikupeleka nyumbani ampeleke. Sitaki kujua.
Mimi nimesema hapa ni kwangu.
Rĩu menya ũrĩa ũgwĩka tondũ ona ndirĩ hau, menya ũrĩa ũgwĩka.
Tokeni nje, tokeni nje,
Menya ũrĩa ũgwĩka.
Hatutoki nje.
tokeni nje,
Gũtirĩ njera
Mister,
tokeni nje, hapa ni kwangu.
umwo, gũtirĩ njera umwo.
Hatutoki nje.
Mister,
Ta cira ũciaro wa mwana.
Hatutoki.
nimekwambia unipatie simu yako. Turahisishe hii maneno.
Simu iko kwa fundi. Simu iko kwa fundi.
Patiana simu maneno ishe.
Simu iko kwa fundi.
Acha kurukaruka story. Na hiyo simu nasema iko kwa fundi.
Nataka uniambie hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Madamu uongee pia uwe ukweli.
Rora, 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 tena motheri shida tupu.
Unaona?
Unaificha na itakuja tu kuonekana. Sasa hebu hiyo ni yako, jua venye utajua.
Wewe ulikuwa unajua bwanako, huko unajua bwanako kwa na simu.
Mimi najua iko kwa fundi. Mimi najua ilipelekwa kwa fundi, sikuwa najua kama aliendea. Sasa si unaona anaficha juu anajua mambo yenye iko.
Mister, hii ni simu yako?
Ni yake.
Ni yangu.
Ni yako?
Ni yake.
Rudi tu keti tu pale, Pastor.
Ni yake. Nginya thimũ ũragĩra ndũngiuga nĩ
Pastor Jacob, keti tu pale.
Pasta mgani?
ũgĩrire thimũ.
Pasta anafanya
Kuja,
Huwezi sema
dhambi.
kuja.
uliendea.
Pasta unafanya dhambi.
Hebu sit here.
Imekuramba, imekuramba, utajua ujui. Imekuramba, unasikia? Samu ici nĩ 40.
Mimi umesema una namba ya huyu msichana, si ndio?
Hii ni aibu gani sasa?
Hebu tuweke, unajua password ya bwanako? Tuweke password.
Yakorwo nĩ ũcenjetie tondũ nĩ ũcenjagia we.
Yaani jamani una impregnate wasichana wa kanisa alafu unakuja kujificha huko kwa nini? Kwa nyumba nini? Nataka uweke na ebu niweke namba yako. Tuone kama iko hapo. Tuweke namba. Wacha kuniangalia na jicho la pande mzai. Leo umepatikana.
Nĩ ũkuona imekuramba baba yetu. Kũhunjia kanitha rĩ nĩ gũkũ ũkanjonorithia nginya niĩ mũtumia waku.
Hebu.
Unaniaibisha hadi mimi bibi yako. Tũrarera tukauma ũreri-inĩ rĩu nĩ wakĩigĩra anabĩ anabĩ.
Hii ni jina gani umesave huyu msichana? Eh?
Ndũmuonie na tiga atiga gwĩtua ndaramenya na nĩ
Hebu sema ni jina gani ulisave?
Si
ke ĩno thimũ nĩ yaku.
Kuna simu unaekelewa.
umesema madam, hebu relax, hebu relax. Si umesema una namba ya huyu msichana?
Ugira namba yake.
Hii ni ya nani?
Na ĩno ĩ hau nĩ yaũ?
Hii yenye imetokea hapa ni ya nani?
Nĩ ũkamũcĩba nginya kĩũndũ atangĩmenyeka tiga nĩ harĩa aramenya namba yake.
Umemsave L, umemsave L.
Yes. Yes.
L for Lilian, right? Umemsave 2L.
Ũikaraga nĩ ngarura nĩ rũĩ.
Hebu ongea ukweli.
Haya, umesema muongeagi na Lilian, si ndio?
Yes.
Haya. Mimi nilikwambia siku zako zinafika leo. Acha tuangalie. The last time Lilian alikupigia ilikuwa jana asubuhi. Hukuchukua simu yake. Si ndio hii madam? Call logs ndio hizi. Ndio hizi L. Si unaona hizi zote ni L. Tried calling you. Si ndio hizi? Si ndio hizi?
Ona ndiũĩ ngwĩka atĩa, ona ndiũĩ ngũgwĩka atĩa.
Hata ulikuwa umemblock.
Okorwo ti ũguo niĩ ndĩrapaki indo ciakwa ciothe.
Hii ni mafunzo kwako.
I pack all my things na ciana ciakwa.
Mafunzo kwako wewe.
Si umeona huyu ndio mzuri, ninakuachia.
Umemblock. Ebu relax madam nani Ann.
Nĩwaigua?
Ulikuwa umemblock na ukamunblock. Si ndio hii alikupigia jana asubuhi. Acha tuangalie. Kuna mtu mwingine pia amemsave nini? Sijui umemsave nani?
Kathuri mũkoragwo mũhana atĩa?
Umemsave.
Silent hapa na anajua chenye
Athuri mũkoragwo nĩkĩ
Kuna Hana.
nafanya.
mũkoragwo mwagĩte?
Wewe.
Kuna mtu umesave Hana. Hana ni nani?
Nĩkĩ mũkoragwo mwagĩte? Sasa rĩu rora.
Eh?
Hebu sema hizo majina.
Kuna Hana, kuna L, kuna my wife ni wewe. Kuna my wife, kuna Njugush, kuna Reverend Kinoti, kuna Pastor Jude.
Eh, hiyo ni yangu.
Sasa nataka kuna wawili wametokea. Kuna Hana na kuna wewe, L for Lilian, si ndio? Okay, Hana ni nani? Juu naona mmeongea sana na Hana.
Hebu ongea.
Unajua Hana ni nani madam?
Huyo ni mshirika wa kanisa.
Eh, niĩ simjui.
Ni mshirika.
Mgani ushirika mgani?
Unajua mtu anaitwa Ann? Hana.
Huyo Hana alikuwa best ya Lilian.
Sawa. Wewe ndo Lilian. Hana ni nani?
Tulikuwa Lilian wawili. Kuna msichana ambaye alikuwa anaitwa pia Lilian, tulikutana na yeye huko juu nikienda kununua mafuta.
Lilian ni wawili. Haya, Hana alikutext. Na Hana alikutext juzi. Hizi ni text za juzi. Na kazi yako, hebu relax madam.
Rora, ona ndũrĩ na mũthu. Ngai. Niĩ ta makani ona kaba maũndũ maya magĩthire.
Ngojea madam,
Ebu
Ukweli
relax.
ama umalize hii
ijulikane.
Relax.
mambo juu mimi mahali nimefika hata mtanipea pressure. Unataka kunipea pressure?
Hana
Unataka kuwa pressure na mlima wa sukari, si ndio? Eh? Nikufa ndio nikuachia wasichana uko na wao. Surely. Hauna tukinyanĩte ithe wa Kamande.
hebu relax madam.
Hey, sasa unaniambia relax, unaniambia ni relax nini?
Hana alikutext. Hana alikutext.
Kama wewe ni kwako unaweza fanya nini unaniambia ni relax?
Unajua hapa tunataka kujua ukweli.
Ah, ukweli gani na simu inaonyeshana?
Ndio ujue uku unajua unakaa na nani, ujue unakaa na nani.
Ukweli mgani?
Msichana wa kwanza ni huyu Lilian, wa pili there is Hana.
Evidence iko kwa simu.
Ndĩragũtiga ngũgũtige na mwana ũyũ na
Nataka
Hakuna.
ciana icio ingĩ.
hebu relax. Huyu Hana alimtext akamwambia, are you ready? Nikitokea after seminar tunaweza book the same gari kama youths hawatatosha, unaweza kuja uketi kwa kiti cha mbele. Huyu akamwambia no, nitachukua ride kwa Reverend Kinoti, najua ako na space. Huyu akamwambia, Hana akamwambia, kwani you don't miss me? Na venye nilikuwa nategea unipe hug after church.
Iwe, iwe. Eh, ũheo hagi.
Ama ngoja ngoja, hebu ngoja madam.
Ĩ tondũ niĩ ndigĩkũheaga hagi. Mi sikupeangi, si ndio?
Hana akamwambia nilikuwa na ngoja unipe hug after church.
Si ndio?
Huyu akamwambia si unajua mpenzi wangu na kungojea kwa ile point ya soda, tunaweza take hata take away tuende tukikulanga pole pole. Nilikwambia hii maneno ya kanisa ninataka isijulikane na ujue, ngoja ngoja,
Wow. Oh, na yote ya giza inaonekanaga.
Ndio hiyo.
hebu ngoja, na ujue hao wasichana unatembea na wao sio wazuri. Nilipata mmoja na kijana wa piano wakipiana kiss. So Umekuwa okay, that is Hannah. That is Hannah wamekuwa wakiongea na yeye. Then kuna Lilian. Lilian ameblokiwa na akanblokiwa. Si unaona? She has been blocked and unblocked.
Ndio hiyo. Si ndio hiyo evidence?
Haya, ulikuwa umemtext ukamtext ukamwambia hi Pastor Jacob, akakwambia unataka nini msichana? Mambo yako nilimalizana nayo, hata hiyo mimba labda ni ya wale vijana unatembeaga na wao. Huyu akamwambia hizi hata si za saa, hizi hata si za saa hii. Si hata unaangalia, hizi hata ni za last year. Hizi ni za last year. Aya, akamwambia hiyo mimba ni ya wale vijana unatembeaga na wao. Aya, huyu akamwambia ukiniambia twende lodging, ulikuwa unajua sijawahi lala na mtu mwingine, hata vijana wa ushago hawajai niguza. You're the first man in my life.
Ule mwenye anasema hivyo ni huyu ako na mtoto ama ni nani?
Pastor, huyu ni huyu alimwambia, ndo hizi za Lilian.
Ni huyo mwingine.
Ndo huyu Lilian amemwambia. Alafu the other person Hannah amekuwa akikutext. Twende kwa WhatsApp. Twende kwa WhatsApp.
Huyu maya ni maundu marĩkũ?
Ame delete. It's deleted.
Sasa hii ni mambo gani shwari?
Hauna nini WhatsApp? Hauna messages? Naona ni group ya kanisa.
Hawezi weka, anaweka na anajua venye
Hebu ongea.
Naona
anafanyanga.
Hebu ongea wewe.
Hawezi weka taria tondu muraumania nake umuthi.
ni group peke yake.
Umenye na mutumia nĩaugaga mnatokanisha na yeye leo, ujue
Bana, huyu ni mshirika wangu. Huyu ni
Mshirika kila saa
imekuramba.
mshirika wangu wa kanisa.
mshirika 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 wangapi hapa?
Mshirika mtaenda kwa hiyo kanisa.
Huyu umemwambia, huyu si alikwambia ako na mimba, ukamwambia nini?
So hata
Na the matter was, na the matter
Kuliko nini? Hebu
kulingana na mambo
was tiwe
ongea.
mingi, mi nasema mtoke nje huku kwangu.
ika.
Okay,
Tutoke wapi?
Enake
muna
Hatutoki
hanoka na tondu
Hana.
bado
hana ni egũka rĩ,
Nasema mtoke nje.
Hebu relax
hanoka ũkũmwĩra atĩa?
hatutoki nje.
madam, hebu relax.
Ah, mnanikosea mniambia ni relax nikijua huyu bwanangu hii aibu ameniletea.
Hana amekwambia nini? Mpatane penye mnapatanaga, mpeane hug.
Yani utoraga ũguo ũkona I'm nothing. Ũtoraga ũkona ndĩ mwana mũno tiguo. Ũtoraga ũkona niĩ ndĩ mwana mũno ndiĩciragia. Utajua ninafikirianga. Utajua ninafikirianga na imekuramba huyu mtoto huyu na hao wengine.
Hebu ongea, wache kunyamaza.
Mnaumania nao.
Saa hii stress imekupata kwa sababu ya tabia yako.
Na wewe ndio usome lesson, mtatoka na yeye, ila mtaenda kukaa kwa kichaka ama mtaenda, si unasikia ako na hana, ako na wengine hata hatujui.
Hebu ongea. Kama ataniangalilia nyumba,
Ndio siku ingine hautakubali kudanganywa na ujue anakulipia na ujue bado ni
kama ataniangalilia
Acha
bwana ya wenye,
nyumba,
madam Ann.
ujue ni bwana ya mtu.
akinimalizia hivyo nitamuacha.
We, ujue hata wewe unakosea.
Niko na swali yako we msichana, nikuulize.
Miaka yako na miaka ya huyu hata iko mbali sana.
Exactly. Exactly. Hebu kwanza niongee na huyu msichana.
Uone hata venye miaka yako iko kidogo.
Nikuulize wewe, mlianza kudate na huyu lini?
Tulianza kudate ilikuwa last Wednesday. Ilikuwa 26 on
Like mlianza lini uhusiano yenyu na yeye?
Mko na kama miaka ngapi?
Juu mtoto ako na 7 months, ndivyo unasema ako na 7 months.
Juu mtoto ana
tulianza miaka 14, 14.
Sielewi.
14 haiwezi kuwa mtoto anatoshana hivi. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe hujui mtoto ni wa nani. That means you don't know.
Hebu try kutuambia, hebu relax mama nani.
Hujui kama ni 14 na huyu ni mtoto wa 7 months.
Hebu relax, hebu relax.
So unaona ni kama mko na sasa mwaka moja.
Tulianza kudate February date 14.
Mwaka gani ya last year?
Last year ambayo imepita.
Oh, date 14 last year, February 2024.
2024. Sio 2024.
Si ndio? Aya, nikuulize wewe ukienda kudate huyu ulimuuliza kama ako na bibi?
Nikitaka kumuuliza anageuza, mara ananiambia ndakujengea nyumba, sasa hizo vitu akiniambia naingia
Wewe ukaingia box.
Wewe ukiona
Ukafurahia.
box.
unamuuliza na akujibu, mbona ulikubali?
Ukafurahia. Aya, ulikuwa unaenda kwa kanisa?
Hapana. Nilikuwa naenda kwa kanisa lakini sikuwa nakaa sana kwa sababu pia
Ulikuwa unaenda kwa kanisa sababu gani? Ulikuwa unaenda church kwa nini?
alikuwa ameniambia niende kanisa, but mimi kwangu siendangi kanisa. Mi nilienda tu kwa kanisa kwa sababu aliniambia niende.
Kwa hivyo ulienda church juu yake. Oh, so haukuwa unaenda kanisa juu ni church, ulikuwa unaenda ndio muonane.
Hapana.
So hata mkienda church huko unasikia huyu madam akiintroduce bibi yake, bwana yake, huko
Ah, ungesikia haukuwa
Nilikuwa
unasikia.
unasikia hiyo haukuwa unasikia.
nakuja kama ndio yeye amesimama sasa. Hiyo ndio time nilikuwa nafika.
Kwani kila time ulikuwa unaingia saa yenye tu yeye ndo amesimama?
Juu hata wewe unaonekana una kitu unanificha madam, hebu nikwambie.
Hapana madam. Hapana madam.
Hebu hata wacha usinikule akili, unasikia?
Nilikuwa nakuja. Hapana, hauwezi nifanyia hivyo kwa sababu unafaa uambie hapana, hauwezi fanya hivyo.
Wewe hebu kwanza amka, unajua uko kwa nyumba ya nani? Unataka kuniletea kisirani hapa?
Unafaa uongee na huyu bwana yako.
Haukuwa unajua na ulisikia nilikuwa ninasimama?
Hapana. Si nilikuwa nimesikia lakini sikusikia ukimuintroduce.
Eh? Mbona ulikuwa unakuja church sababu ya mtu?
Alikuwa ananiambia wewe ni dada yake.
Ulikuwa unakuja church sababu ya mtu ama sababu ya Mungu?
Si alikuwa ananiambia wewe ni dada yake. Si alikuwa anasema wewe ni dada yake.
Alikwambia si ndio?
Ningejua aje?
Alikwambia si ndio? After tu ulikuja, mimi najua ulikuja church mara kadhaa. Si nilikuwa kama ni
Sikujangi nilikuwa nakuja kila Sunday nakuja saa 4, saa 4, saa 4.
wacha kunikula akili. Unasikia madam?
Si ati nakukula akili.
Mimi si wa rika yako. Mimi si wa rika yako and you have to listen to me kwa sababu uko kwa nyumba yangu.
Najua hivyo, najua hivyo. Lakini najua niko kwa nyumba yako, kitu
Kwa hivyo hata wewe uko na makosa.
Acha
imenileta sio wewe,
Uko
Madam Ann.
kitu imenileta ni huyu.
na makosa, unasikia?
Acha, hebu kuja.
Nishasimama kwa church.
Nikasema mia mapasta uache kusema auko unajua.
Hapa
Sikatai alikudanganya ana bibi, si ndio?
Eh.
But juu ulikuja kwa church Sunday kadhaa.
Sikujangi peke yangu, nakujanga, tulikuja wasichana wasita.
Listen, na utanyamaza niongee.
mnatembeaga mkiwa wasichana wa sita.
Eh.
Ndo na ninalikuwa nikuulize kwanza before kidogo.
Na mimi sikujua na date au wengine.
Kwani hamuongeagi?
Tunaongeanga lakini hii ya kusalimiana tu. Tukikuja tunakuta hapo kwa gate.
Na juu umeniambia unajua Hana ni nani, ukaniambia pia kuna msichana
Naambia si tuingie.
Na Esther,
anaitwa Esther. Kwani Esther si alikwambia ako na boli yake?
na boli yake.
Aniliambia napiga simu. Sasa kupiga simu niko na inalia huku.
Simu yako iko wapi? Kwanza hii simu yako nataka niangalie juu kuna ukweli utuambii.
Aniliambia anapiga simu.
Onayo moiretu ri ti mwega.
Kupiga simu ikalia huku.
Hata wewe msichana uko msichana mzuri na njia
Hii simu ni yako?
Eh, ni yangu.
yako si mzuri na uko na tabia mbaya sana hata wewe.
Ni yeye nilibaia hii simu. Iko na message.
Na kwa sababu unasema hizi message zenye napata hapa ni za okay, ni za huyu umemsave Jacob.
Ndirarigwo ni ona nginya ndirakirigwo uria kwaria.
Hata hujamsave, hebu relax madam, hujamsave hata Pastor Jacob, umemsave Jacob. There is Jacob, there is Kevo. Kevo ni nani?
Kevo ni rafiki yangu.
Wa wapi?
Ni beste tu wa bro ambaye tunaongeanga tu na yeye kama nimeboeka, tunapiga story.
Kwa sababu hapa nimepata huyu Kevo alikutext akamwambia.